Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mpenzi msikilizaji wa kipindi hichi bora kabisa, kipindi cha maisha ya mwanadamu, bila shaka nikukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi hichi bora kabisa, na kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba tunaposema maisha ya mwanadamu tunamaanisha kwamba ni kila kinachomzunguka mwanadamu tokea kupatikana kwake au kuzaliwa kwake na maisha yake kwa ujumla mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hivyo leo katika kipindi hichi naendelea tena pale ambapo nilipomalizia kipindi kilichopita, ikiwa nimeamua kuzungumza maisha ya mwanadamu katika upande wa riziki, upande wa kipato, upande wa mtu kuweza kuishi naye katika hali inayomridhisha. Ndugu zangu, tunasema kwamba kupitia kipindi hichi faida zimepatikana nyingi sana, kwa sababu watu ambao walifuatilia vipindi vyetu waliweza kupata mwongozo kwa yale ambayo walikuwa wanajiuliza muda mrefu bila kupata majibu. Waliweza kufahamu hali inayowasumbua ni nini, na baadaye walichukua hatua na Mungu akawafanyia wepesi dhidi ya mambo ambayo yalikuwa yakiwasumbua. Wapo watu kadhaa ambao leo hivi ninazungumza nawe tayari maisha yao yamekwisha pata nafuu, kama sio kuwa kuimarika kabisa. Sasa wakati ambapo nikizungumza kipindi kilichopita nilishia kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolitaja neno riziki, alipotaja neno riziki alitumia harufi tatu. Nilisema hivyo, na katika zile harufi tatu tuliona ilikuwa ni R kwa Kizungu, tukaona Z kwa Kizungu na tukaona K kwa Kizungu. Lakini pia tukaona kwa Kiarabu ilikuwa ni harufi ya Ra, na tukaiona harufi ya Za, na kisha tukaiona harufi ya Qaf. Jumla harufi hizi tatu ndo ambazo zimetengeneza neno riziki, kwa maana ya riziki, kwa maana ya mafanikio, pesa, lakini pia mambo ya mtu kuwa mazuri, kwa sababu riziki peke yake, ukisema riziki imekusanya vitu vingi sana. Lakini mimi leo naangalia kipato, ndio maana nikasema katika kipindi hichi cha leo nitajikita katika kuangalia vipato vyetu, wale ambao wanaishi maisha ambayo yasiyoridhiwa na wao. Kuna mtu anaishi maisha asiyoyataka. Ndugu yangu, nataka nikwambie, kuna mtu anaishi maisha ambayo nafsi yake haikubali kabisa na haikuridhika kuishi maisha hayo, lakini leo ndio mtu anaishi hayo maisha. Nilieleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia ndani ya Qur'ani nzima, ameitaja riziki, na riziki hii alipoitaja alitumia neno hili riziki, na hili neno Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamua kutumia hizi harufi ili kwamba ni ishara ya kuonesha kila kiumbe aliye hai, mimi na wewe mwanadamu, kila mwanadamu anayo haki ya kupata maisha bora. Kila mwanadamu anayo haki ya kupata maisha mazuri na kumiliki kipato kizuri kabisa, na hakuna mtu ambaye labda huyo ndiyo hasa Mungu ametaka yeye ndo aishi maisha bora, yeye ndo amiliki, wengine waishi maisha mabaya. Hapana. Na ndio maana Mungu akatumia neno riziki, ambapo ukatazama zile harufi tatu, tulisema harufi tatu hizi zimekusanya tabia mbili miongoni mwa tabia nne za herufi. Herufi zina tabia nne. Tabia ya moto tunasema ansari ya annari, tukasema kuna ansari at-turabi, na kuna ansari alhawai, na kuna ansari almai. Yani hapa tunamaanisha kwamba unapozungumzia hizi harufi, harufi hizi zimeumbwa na zimetengenezwa katika mfumo au muundo wa tabia nne zinazoendesha ulimwengu: tabia ya maji, tabia ya moto, tabia ya hewa, tabia ya udongo. Sasa unapoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja riziki akawa ametumikisha hizi harufi tatu, harufi ambazo mbili zipo kwenye tabia ya aina moja na tatu na moja ipo katika tabia yake binafsi. Mfano tukasema harufi ya ra na harufi ya za, Harufi ya za na harufi ya qaf, yani kwa kizungu tunasema Z na K. Hizi harufi mbili zipo katika grupu ya harufi ya hewa. Ni ansari alhawai, zipo katika mfumo wa herufi za hewa. Tunazungumza kwamba unapoona ndugu yangu harufi hizi ambazo Mungu ametumia tatu, akasema riziki R Z K, tunakuta kwamba Z na K kwa maana ya za na qaf, hizi ni harufi katika ansari alhawai. Lakini pia tukasema harufi ya re ipo kwenye ansari almai, na tukasema hizi harufi, kila harufi ina nguvu yake na namba inayoonyesha pawa yake na nguvu yake. Tukasema katika kuitazama harufi ya za kwa maana ya za au zedi, hii tukasema ina nguvu ya namba 6 katika grupu au aina ya harufi ambazo zipo katika tabia hewa. Harufi ya zedi ni harufi ya hewa na ina nguvu ya namba 6. Kwa hivyo unapotaka kufanikisha mambo, hawa watu ambao majina yao yanaambatana na harufi ya zedi, basi inapaswa kufahamu kwamba namba hii, harufi hii ya zedi ina nguvu ya namba 6. Lakini namna gani? Hayo ndio masala ya kielimu ambayo tunakuwa tunasema watu wanaweza wakapata faida katika kushiriki, kufuatilia vizuri vipindi vyetu. Na nikwambie tu hapo ulipo mpenzi msikilizaji, mimi nikwambie kwamba kipindi hichi kinadhaminiwa na kituo chako bora kabisa cha Aljaza, kituo ambacho kwa hakika kimekuwa kikitoa taaluma kwa watu kupitia wataalamu wabobezi kabisa wa uchambuzi wa mambo, lakini hata kuweza kutoa suluhisho la mambo mengi. Ni mamia kwa maelfu ya watu ambao tayari wanasema asante, tayari wanashukuru, tayari wanaona matokeo mazuri kupitia msaada na huduma ambazo zimeweza kupatikanwa kutoka kwa Aljaza, kituo hichi bora kabisa. Mpenzi msikilizaji, naomba tu nikupe namba za simu pia hapa. Inawezekana ukawa unahitaji kujua lolote kupitia kipindi hichi na mada ambayo iko hewani, maisha ya mwanadamu. Kipande ninachokiongelea katika maisha ya mwanadamu ni kipande cha kipato au riski. Naam, unaweza kuchukua namba ya simu hii na bila shaka ukapiga kuweza kusema nasi. Ndio namba ambazo ukipiga mara moja unaweza kusema nasi ukauliza lolote. Lakini pia tunapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, bwana, mkoa wa Kilimanjaro hapa maeneo ya Bomang'ombe, lakini pia katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, katika mikoa mbalimbali unapata huduma ya Aljaza. Ni wewe tu unaweza kupiga simu, uko wapi, unasikia kipindi hichi kutoka wapi, basi huduma inaweza kufuata hapo ulipo, huduma inaweza kukufika hapo ulipo endapo utahitaji kuuliza jambo, kujua jambo, lakini hata kusaidiwa dhidi ya yale ambayo ungetamani upate msaada katika hilo. Kumbuka kipindi ni maisha ya mwanadamu, na mimi nipo hapa kuweza kushare nawe katika uchambuzi. We ambaye unakwama, umekwama maisha yako, kipato chako kimekuwa katika hali ambayo kwa kweli inasikitisha sana. Na niseme wazi kwamba Mungu alipoamua kutumikisha hizi harufi tatu na harufi hizi akajalia kwamba harufi mbili zikawa kwenye tabia ya hewa na harufi moja ikawa tabia ya maji, ni kuonesha kwamba mwanadamu yoyote, kiumbe aliye hai, na hasa nizungumzie mwanadamu ambaye mimi na wewe tunazungumza hapa muda huu unanisikiliza, ni kwamba maji ndo Mungu ameweka uhai wa kila kiumbe. Maji imebeba dhamana ya uhai wa viumbe. Mungu amejalia uhai wa viumbe uko ndani ya maji, na ishara ya kwamba kila kiumbe, kila mwanadamu anahitaji maji katika kiwango sawa na mtu mwingine. Lakini pia herufi ya hewa, hizi harufi mbili ambazo Mungu akazifanya kuwa katika tabia ya hewa, ambako ni Z na K kwa maana ya za na qaf, hizi harufi mbili ambazo zipo kwenye mfumo wa hewa, ni Mungu pia ameonesha katika suala la riziki hayuko mtu maalum ambaye yeye ndiye ana haki pekee, la, bali Mungu ameonesha kwamba kila mmoja ana haki sawa ya kumiliki kipato kizuri cha riziki na akaishi vizuri kama watu wengine, kwa sababu ametumikisha harufi tatu katika tabia mbili ambazo zimezunguka maisha ya mwanadamu. Kwa mwanadamu anatakiwa aishi, lazima avute oksijeni, lazima utumie hewa ili uwe kuwa salama, uweze kuwa salama, lazima utumie oksijeni. Na katika kutumia oksijeni haichagui kwamba kuna grade 1 kwamba hawa ndio watu maalumu, oksijeni yao ndio hii hapa, na wengine hawa oksijeni yake ni hii. Wote tunapumua sawa sawa.
na wote tunahitaji maji ili kuwa salama. Hii ni ishara kwamba Mungu anatangaza katika suala la riziki, kila mmoja ana haki ya kuishi na kupata riziki ya kutosha. Wewe ambaye maisha yako kila kukicha unaona yanazidi kuwa ni magumu, juhudi unafanya, nguvu unatumia, lakini bado kila siku unaona hali zako bado haziko sawasawa. Ahadi unazoahidiwa za kuweza kukusaidia kupata kipato au kuendesha maisha yako, unaona kila kukicha wewe ni mtu tu wa kupewa ahadi, ahadi ambazo hazifiki mwisho, na baadaye kama ikitokezea kufika mwisho hiyo ahadi inafika kwa tabu sana, na tena chini ya vile ambavyo ulivyokuwa ukitarajia hapo awali. Wako watu wenye shida kama hizi. Lakini yuko mtu mwingine ambaye yeye kipato chake anafanya shughuli, anahangaika na biashara, lakini biashara yake kila anapoitazama, akifungua biashara mwanzoni anahisi yes, huenda hii itanisaidia, bali kila anapoendelea na masiku na masiku yanavyosonga mbele, unaona biashara yake inabadilika, changes, kama ni wateja wanaanza kupungua na baadaye wanakata kabisa. Yuko mtu ana matatizo kama haya. Nikwambie ndugu yangu, uko mchezo ambao unachezewa wewe, na ni muhimu sana ufahamu hilo jambo, na kisha lazima utafute msaada. Na katika wanadamu yuko mtu mwingine ambaye yeye ana shughuli yake, ana kazi zake ambazo zinahitaji apate tenda, apate connections za mwingine ana kampuni anahitaji ili apate kazi ende vizuri, basi apate tenda kwenye makampuni mengine au kwenye serikali na mfano wa hayo. Lakini anajipata kwamba kila akifuatilia majambo unaona bado mipango inakuwa ni migumu na mizito kwake. Yani yeye anakuwa ni mtu mwenye hali kama hizo. Huyu tayari kuna mchezo kwako. Amka haraka upate usaidizi ili mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Lakini na yuko mwingine ambaye yeye kazi yake ni kwamba kipato akipata basi kinapita kama maji yanavyopita, na atalazimika atumie kwanza kimalizike hicho ndo apate kingine. Yani hawezi kumeki akasema nataka nifanye kitu fulani, basi nikutanishe riziki hii na hii zikutane, alafu baadaye niweze kufanikisha kitu fulani. Yeye akiwa atapata pesa mfano 500,000, basi hizo 500,000 ni mpaka zimalizike ndo anaweza kuingiza nyingine, na hapo hapo panaweza kutokea majanga, matatizo haya na yale, yakatumisha ile pesa itumike tu basi imalizike, ili mradi kwamba hutakiwi wewe kuona unaweza kumeki maendeleo yako yakaendelea. Fahamu ya kwamba kuna mtu anakufuatilia na michezo ipo katika hali kama hiyo. Sasa basi, nimekuonesha kwamba kuna haja ya kufahamu kitu kimoja muhimu sana, kwamba katika maisha haya wewe hali yako umezaliwa ukiwa na riziki yako nzuri kabisa na mambo yako ni mazuri, kama nyota yako yenye kung'aa na kila kitu chako kiko salama. Lakini mwanadamu mwenzio ndiyo ambaye anaweza kusababisha wewe maisha yako kubadilika kuliko vile ambavyo alivyokuwa pale awali. Na unaweza kujikuta wewe unapata matatizo kama haya ambayo tunazungumza hapa, kumbe matatizo mengine, nataka ifike sehemu hapa unielewe, kuna madhara mengine yanaitwa ni mutaad. Mutaad ni mtu anaweza akaharibiwa baba. Baba ndiye ambaye akalengwa, akawa mlengwa wa uchawi wa kumfanya aharibikiwe mambo yake. Lakini wa uchawi ikiwa utatumika katika taathiru almutaadi, maana yake unatengeneza kitu ambacho kinaweza kutoka sehemu moja kwenda mahala kwingine. Ndio baba anaweza akawa amelengwa yeye, lakini ule uchawi aliyepigwa, hasadi yake, nuksi zake, mabalaa yake na mfano hayo, basi anaweza akaambukiza kwa mkewe, anaweza pia akaambukiza mpaka kwa wanawe. Ukapata baba familia yake yote hali zao zinakwenda kulingana. Kwa sababu gani? Tayari athari ameipata mmoja, lakini imeambukiza ukoo, imeambukiza familia. Wako watu ambao unaona mtu familia ina watoto 5, 6, 7, baba mama, lakini wote ukiwaangalia wote hali zao zinataka kufanana, kwamba hakuna ambaye anaweza kumsaidia mwenzake. Hii ni nini? Maana yake tayari kuna michezo hapo, kuna hali mbaya ambayo tayari zipo hapo, zinahitaji mtu ashituke na amke mapema, apate usaidizi ili mambo yake yaweze kwenda vile anavyotamani. Na hivi ndio shabaha yetu sisi, tuone kwamba watu wanakuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ni kituo hichi cha Al-Jazaa ndio kinadhamini hizi taaluma nzuri na madaktari ambao na wataalamu ambao walikuwa na maarifa makubwa kabisa, ili watu waweze kufahamu. Ndugu yangu, tumekuwa tunapenda kuwashauri pia. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anaishi na hali ngumu, maisha magumu yuko nayo sasa, lakini ni kwa sababu ya makosa aliyokosea mwenyewe. Kuna mtu ambaye leo anafanya kazi, labda kazi anayofanya kutokana na jina lake yeye halikumruhusu kufanya hiyo kazi. Ndugu yangu, nataka muelewe kwamba hata majina ambayo tuliokuwa nayo yanahitaji mtu awe makini sana. Jina lako linatoa direction ya kuweza kufahamu kwamba wewe hapo ulipo ni kazi gani ambayo kwako ukifanya inaweza kuwa ni nzuri kwako na itakupa matokeo mazuri. So kuna watu wanafanya kazi ambazo haziwataki. Mtu anahangaika anafanya kazi ambayo haimtaki na badala yake mapato, kipato kinakuwa kigumu kwa sababu ume wrong number, uliompigia sie wewe. Kwa mujibu wa jina lako namna lilivyo, kazi unayofanya sio hiyo, ni kazi ambayo itakufanya tu uhangaike, lakini kipato kwako itakuwa ni ngumu sana. Haya mambo utayapata kupitia kipindi chako hichi, kupitia kipindi hichi cha maisha ya mwanadamu. Tutaendelea kuchambua siku, tutaeleza ili uweze kujua kwamba jina lako wewe likoje, lina harufi ngapi na lina harufi zipi, na kwa jina hilo basi kazi za aina gani ambazo kwako wewe ndo zingekuwa nzuri sana ili kipato chako kiendelee katika hali iliyokuwa bora. Na hali kadhalika majina yetu ndiyo yamebeba password zetu, namba za siri za kufungua mafanikio yetu. Kwa hiyo kuna mtu ameshahangaika sana, kasomewa dua sana, katumiwa dawa sana, kaoga sana. Unaweza kutumia dua nyingi, ukafanywa dua nyingi, ukaoga sana, lakini ukachoma sana. Lakini je, wakati unaoga, wakati unasomewa hizo dua, wakati unachoma hayo uliochoma, umechoma katika namba sahihi, katika harufi sahihi ambayo ndiyo mwafaka na wewe, password yako ndio hiyo. Hapo ndo mahala ambako tunasema unaweza kupiga simu ili uweze kupata msaada ambao utaendana na password yako katika mazingira hayo. Hii ni fursa ambayo unaweza kuipata kupitia hapa katika kituo hichi bora kabisa cha Aljaza, ndio kinadhamini haya mambo mazuri ambayo watu wanayapata. Chukua namba za simu hizi na uweze kupiga. Tunapatikana hapa Kilimanjaro katika eneo la Boma Ng'ombe, lakini pia Tanzania nzima kwa ujumla. Unaweza tu ukapiga simu popote ulipo, huduma yetu ipo kwako. Namba za hizo ndo namba ambazo unaweza ukapiga mara moja na ukasema nasi, lakini pia kubwa zaidi ukajipatia nawe usaidizi. Leo tunazungumza kwamba katika vitu vitatu hivi ambavyo tumeona kupitia neno riziki, Mungu ametumikisha hewa, ametumikisha maji. Lakini nikwambie, na wachawi kwa asilimia kubwa sana wanapokuharibia maisha yako wewe, wanatumia asilimia kubwa sana uchawi ambao unahusisha maji na uchawi ambao unahusisha hewa. Vipi wanatumia na inahusishwa maji namna gani? Vipi inahusishwa hewa? Lakini jambo lingine, inahusishwa pia ardhi. Ardhi au udongo, turabi, unahusishwa vipi katika wote ambao mmeharibikiwa maisha yenu kwa maana ya kuchezewa michezo kama mbalimbali ambayo inapelekea maisha kwa magumu, mambo kuwa hayaendi? Basi fahamu ya kwamba maji yamehusika, hewa imehusika, udongo umehusika. Ndo vitu vitatu ambavyo vinafanya matokeo mabaya sana kuweza kuharibu na kugeuza juu kwa chini, chini kwa juu. Bahati uliokuwa nayo kuwa ndio nuksi zako, na mambo yalikuwa mazuri kwako kuwa ndio mabaya. Hii ni fursa kwako ambayo unaweza ukapata wepesi katika kipindi hichi bora kabisa cha maisha ya mwanadamu. Ndugu yangu, hapo unaponisikiliza, naomba nikwambie hivi kwamba katika kipindi kijacho nitakaa hapa kuzungumza nawe kuona yaliyokusibu ni direct au ni indirect. Maana yake ni basito au ni murakab. Yani wewe umechezewa mchezo wako huo, ni uchawi umehusishwa moja kwa moja kutoka kwa mchawi kuja kwako, au ni indirect kwa maana ya kutumia shetani, jini anaweza kuwa ameagizwa kwako aje kukuharibia mambo yako katika hali moja ama nyingine. Wako watu ambao wameharibiwa kutokana na ametumwa, amesalitishiwa kiumbe amfate kila anapokwenda, atangulie mbele, akaharibu kila mipango, akavuruge kila kitu chake. Huyu tunahitaji tumsaidie ili aambatane na msaada na huyo kiumbe aliyesalitishwa naye aweze kumkimbia na amwache akiwa salama. Hichi ni kipindi bora kabisa, tutaanzia hapo kipindi kijacho, tutaanzia hapo ili uweze kujua kwamba uchawi uliofanyiwa wewe ukaharibu mambo yako ulitumika nini. Ni direct, kwa maana ni uchawi from the sahir, kutoka pale kwa sahir ila almashur, kuja kwako wewe ambaye umerogwa, au ilitumika ni indirect, kwa maana alitumwa kiumbe. Na ni kiumbe gani ambaye huwa anatumwa?
Wako mashetani kadhaa ambao wanatumiwa kuharibu maisha ya watu, na sasa tutaweza kuyaweka hadharani hapa kitaalamu ili uweze kupata kuelewa zaidi. Namba ya simu nakupa hii, kipindi chetu kinakwenda ukingoni kabisa kwa siku ya leo, lakini mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho, na utapata maarifa hapa hapa na msaada pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.